Unaweza ukawa ni mdada mzuri sana, mrembo, unaonekana kuwa wewe ni wife material, na kila mwanaume ambaye anakutazama anaona kabisa wewe ni mke. Lakini ukiwa hauna adabu, hauna heshima, unajisikia unajiona wewe ndio mwanamke peke yako uliyeumbwa ukaumbika, ukawa unadharau, ukawa una kiburi, my dear friend, hakuna mwanaume ambaye atakupenda. Zaidi ya hapo utaishiwa tu kuchezewa, kila mtu atakuvua, na akigundua kwamba una zile tabia anakuacha. Mwanamke lazima uwe mtii, uwe mnyenyekevu. Yale maringoringo kulingalinga sana hapana. Sawa, kuna kiasi kidogo sana cha mwanamke kuringa kama mwanamke ujisikie, lakini sio kunata, yani kana kwamba unajiona wewe unakunya keki, unakunya gold. Kuna vitu wanaume ambavyo wanaviangaliaga sana kwa mabinti, lakini mabinti nadhani hawajajua hicho. Mwanaume anaangalia, je, wewe ni mkarimu? Wewe ni mtiifu? Wewe ni msikivu? Huringiringi kijinga, ujisikisikii? Maana mwanamke mwingine unakuta hata akisalimiwa, anti, sasa hizi mambo nini? Huna sauti, hutoi sauti wewe. Au akipita asalimii watu, anajiona yeye ndo mrembo, yeye ndo kamaliza. My dear friends, kuna mabinti wazuri, warembo zaidi yako wewe, ni wazuri hatari, wana hekima, wana heshima, ni watiifu. Wewe unapolinga hapo utaringa mpaka utachoka, unazekea kwenu, unazekea kwa marafiki zako. Leo umelala kwa Arushura, kesho umeenda kulala sijui kwa Aisha, sijui kesho umeenda kwa nani nani, sijui umedanga na huyu, umeruka na huyu. Unakosa mume wa kukuoa kutokana na tabia zako. Ni mzuri sawa, lakini sio mtii. Ni mzuri sawa, lakini hauna heshima. Ni mrembo kweli kweli, lakini unaringa kupitiliza. Mwanamke kweli unatakiwa kuringa kweli ukiwa kama mwanamke, lakini usipitilize. Kila kitu kina kiasi, wanasema. Kwa hiyo jiangalie, usije ukasema mimi nakaa nyumbani kila siku, wenzangu wanaolewa kila siku, nashuhudia ndoa za marafiki zangu, lakini mimi why not? Why so kwangu? Kwa sababu kuna kitu tu fulani ambacho unajiwekea, unajiweka high class, unajiona wa thamani, unajiona wa juu sana, wa matai wa juu, unachagua chagua, huyu mimi no, huyu mimi yes, huyu mimi. Mpaka lini? Muda unakwenda, time is over, wazungu wanakwambia. Kuwa na hofu ya Mungu ndani yako, cheka na kila mtu, furahi na kila mtu. Sasa wewe unasema unataka ndoa, hapo hapo unawaringia wanaume, unawadharau. Haya, utaipata wapi hiyo ndoa? Unafikiri ndoa Mungu anaishusha tu papa hii hapo? Kwanza kuomba, pili heshima, hekima, unaishi vipi na watu? Kuna wanawake ambao wakikutana na mwanaume labda akamwambia, anti, samahani, mambo poa, naomba unisaidie namba zako. Za nini namba zangu? Hebu jiangalie, unaweza ukawa na mtu kama mimi wewe. Usiongee hivyo kwa sababu huijui kesho yako. Leo yako unaiona ndio hii hapa. Kesho yako, kesho hiyo hiyo ndo unakutana na huyo mtu uliomwambia jiangalie juu mpaka chini kama unalingana na mimi, ndo anakuwa mume wako. Utaiweka wapi sura yako? Kwa hiyo binti, jitahidi sana kuwa na moyo wa upendo, jitahidi sana kuwa na uvumilivu katika maisha yako. Jitahidi sana kuonyesha upendo kwa watu wengine, wawe wanaume, wawe wanawake. Unaweza ukamchamba mtu kumbe ndio wifi yako wa baadaye, lakini tayari ushamchamba hapo tena. Hata ukiingia katika ndoa, huo wifi utakuwa una ugomvi. Kwa hiyo jifunze kuwa mstaarabu, jifunze kuwa na kauli nzuri. Kauli nzuri ndio kila kitu katika maisha yetu. Unapokuwa na kauli nzuri unaweza ukaishi na mtu yoyote. Unapokuwa na kauli nzuri unaweza ukakaa sehemu yoyote kutokana na kauli zako. So.